Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alqaili fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alqailu fi maqulatihi ash-sharifa, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حاضرون، nirudie tena kusema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu alqailu: kun ibna man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmuduhu 'anin nasabi inna alfata man yaquluha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Waislamu, waandaaji wa jambo hili wametupa anwani muhimu inayojulikana kama al-inhitatu al-akhlaqiyu wa madarratuha fi al-mujtama'i, mmong'onyoko wa maadili na madhara yake katika jamii. Ndugu zangu, kila mmoja anatambua kwamba usafi wa nguo na usafi wa mwili ni jambo linalohitajika kisheria. Nguo zetu, mavazi yetu kuwa safi na mwili wetu, viwiliwili vyetu kuwa safi ni amrun matlubun shar'iyyun, ni jambo linalohitajika kisheria. Kwa nini lisihitajike wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa thiyabaka fatahhir. Aya za mwanzo kushuka baada ya kushuka aya tano za mwanzo zilizo katika surati Al-Alaq, aya zilizofuata ni aya za mwanzo surati Al-Mudaththir, au kama wanavyosema wasemaji, aya za mwanzo zilimpa Mtume sallallahu alayhi wasallama unabii, na aya hizi zilizofuata zikampa Mtume sallallahu alayhi wasallama urasul. Nubia biiqra wa ursila bilmudaththir. Aliposhushiwa Iqra alipewa hadhi ya kuwa kwake nabii, kisha akashushiwa ya ayuha almudaththir akapata hadhi ya kuwa kwake rasul. Aya za mwanzo kabisa kushuka kumpa urasul kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ya ayuha almudaththir qum faandhir, alafu wa rabbaka fakabbir, halafu wa thiyabaka fatahhir. Zinamuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maisha yake yote ajitahidi nguo zake ziwe safi. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitaharishe, mavazi yako yataharishe. Kwa hiyo utahara wa nguo zetu na miili yetu ni jambo linalohitajika kisheria. Isipokuwa usafi huu wa nguo, viwiliwili, kama haukuambatana Na maadili mema na kuitakasa nafsi hauna maana yoyote. Nguo safi halafu nafsi chafu, hauna maana yoyote usafi huo. Msemaji mmoja anasema, jamalul wajhi ma'a qubhi nufusi kaqindilin ala qabri almajusi. Jamalul wajhi ma'a qubhi nufusi, uzuri wa nyuso za watu, viwiliwili vya watu, lakini uzuri huu ma'a qubhi an-nufusi umeambatana na nafsi mbaya, nafsi chafu. Mfano wake kaqindilin ala qabri almajusi, ni sawa sawa na mpagani halafu umemzika, na tunaambiwa makaburi yanakuwa na kiza mule ndani, ukaamua juu ya kaburi la mpagani uwashe taa, sijui litamsaidia chochote ile taa. Kakindili ni sawa sawa na kandili, taa, ala qabri almajusi, iliyowashwa juu ya kaburi la mpagani. Sina shaka kwamba mpagani taa ile haitomsaidia chochote. Sasa kuwa na miili safi, nguo safi, lakini nafsi chafu, usafi huu wa mwili na usafi huu wa nguo hausaidii chochote kama haukuambatana na nafsi iliyokuwa safi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuhimiza tusafishe nafsi zetu kwanza, aliapa, ameapa, lakini katika kiapo chake akaenda mwisho akasema, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah anaapa na nafsi, na Allah ana haki ya kuapia chochote, kwa sababu kuapa unaapa wewe mdogo kukiapia kikubwa, na hakuna kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vyote mbele ya Mungu kwake la yusawi janaha ba'udha, ni vidogo vyote. Jua wewe utakachokijua, basi kwake yeye ni kidogo. Na ndio maana yeye la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, chochote unachokijua wewe kikubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kidogo. Kwa amechagua hapa kuwapia nafsi, wa nafsin wama sawaha, na Allah ameiapia nafsi ule muundo ambao na ile namna ambayo yeye Allah ameiumba hiyo nafsi. Faalhamaha fujuraha, kisha akaijulisha nafsi ni yepi machafu yake, watakuwaha, na upi ucha Mungu wake. Qad aflaha man zakaha, atafanikiwa yule atakayotakasa nafsi yake. Wa qad khaba man dasaha, na atakula hasara, atakwenda patupu yule atakayeichafua nafsi yake. Kwa hiyo tunachotaka tuseme ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tusafishe nguo zetu, usafi wa nje, nguo na mwili, lakini pia tusafishe nafsi zetu. Mbona ueleweki? Tunazungumzia mmomonyoko wa maadili, tutafika, twende taratibu taratibu, tutafika insha Allah. Nafsi ilivyo, desturi yake ni kuamrisha mabaya. Kwa hiyo kutoiendekeza nafsi ni jambo linalohitajika katika dini. Wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in tuftimhu yanfatim. Nafsi ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, katifli, inafanana na mtoto mdogo. Intuhmilhu, kama utamwachia, utamuendekeza mtoto afanye anavyotaka yeye, shabba ala hubbi radhaa, atafikia kwenye ujana bado anapenda kunyonya. Aenda kucheza mpira na wenziwe, akirudi mama anataka kunyonya. Wa in tuftimhu, kama utamkomalia ukimwachisha ziwa, yamfatim, anaacha. Siku ya kwanza tu atalia usiku kucha, atakunywa juisi ya embe wa mashaka la dhalika, basi siku mbili tatu amezoea. Na nafsi ya mtu ndivyo ilivyoumbwa. Nafsi ukiiambia ifunge siku za kwanza, Ikifika saa 8 nakwambia siwezi, mpaka magharibi siwezi. Na utatamani uchapuke kidogo, watu wasikuone, ufungulie. Lakini kama utaikomalia hii ni ibada na lazima jioni ufike, inazoea na unafunga, unaona jambo la kawaida. Hayo ndiyo maumbile ya nafsi. Kwa hiyo nafsi tunatakiwa tusiiendekeze, tuiasi ili tufikie tunapopapenda, tufikie anapopataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoamua kumsifu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakumsifu kwa kingine chochote, hakumsifu kwa tabia zake nzuri, afwan, hakumsifu kwa maumbile yake mazuri, wala hakumsifu kwa uso wake kuwa mweupe, ijapokuwa alikuwa na maumbile mazuri na alikuwa mweupe. Wakana sallallahu alayhi wasallam akmala an-nasi khalqan wa khuluqan, mtume alikuwa ni mkamilifu wa watu wote katika maumbile. Pamoja na uzuri wake huo wa maumbile, pamoja na uzuri wake wa sura, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoamua kumsifu mtume wake, hakumsifu kwa sura yake nzuri, hakumsifu kule kuwa kwake yeye yuko maumbile ya kati na kati. La, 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 wallah, ijapokuwa ndivyo alivyo, eh? Si huyu Sayyidina Hassan ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu anasema, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ajmal, handsome, mzuri zaidi, minka, kuliko wewe Muhammad, lam tara qattu aini, jicho langu ngo halijawahipo kumuona. Wa ahsanu, na mtu mwenye tabia nzuri, minka, kuliko wewe Muhammad, lam talidi nisau, hajawahipo kuzaliwa na mwanamke yoyote. Ajmal, tunazungumzia jamalu ni ule muonekano, uzuri ule. Tukiisifu nyumba tunasema albaitu jamilun, bustani albustanu jamilun na mengineyo. Tunaposifu tabia hatusifu jamal, tunatumia husn. Kwa hiyo wa ajmalu minka, mzuri zaidi kimaumbile, minka, kuliko wewe Muhammad, lam tara qattu aini, jicho langu halijawahipo kumuona. Lakini wa ahsanu, na mtu mwenye tabia, ahsanu minka, mtu mwenye tabia nzuri zaidi kuliko wewe Muhammad, lam talidi nisau, hajawahipo kuzaliwa na mwanamke yoyote. Khuliqta mubarra'an, wewe umeumbwa ukiwa umeepushwa na dosari zote na kasoro zote, mubarra'an min kulli aibin, kaannaka qad khuliqta kama tashau, kana kwamba wewe vile ulikaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu ukamwambia hiyo pua hapo, hapana, ngoja ongeza kidogo urefu, hapana, kimo hichi kikifanana na unene huo nitakuwa mbaya, niongeze kidogo kimo, hapana, urefu huo nitatisha, nishushe kidogo. Kaannaka qad khuliqta kama tashau, kana kwamba wewe Muhammad umeumbwa vile unavyotaka wewe. Ni kweli alikuwa mzuri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomsifu hakumsifu kwa uzuri wake wa maumbile, bali alimsifu kama anavyosema katika surati Al-Qalami, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Na huwezi kupata sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo zilivyofika kiwango hasa cha kusifiwa zaidi ya aya hii. Sifu unavyoweza, lakini mwenyewe alimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhimin, kwa hakika wewe Muhammad uko juu juu zaidi ya tabia zilizokuwa nzuri, ya maadili yaliyokuwa mema. Ndugu zangu nyote nyewe mnaelewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja hapa duniani, lakini mambo makuu aliyokuja kuyafanya ambayo Mwenyezi Mungu kayasema kwetu sisi ni neema. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Haya ndiyo mambo ambayo alioletwa kwetu Mtume kuja kuyafanya. Amekuja kutusomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatlu alaihim ayati. La pili, tazkia wa yuzakihim. Na kawaida inatakiwa iwe tazkia, mwenendo wake unakuwa mara nyingi kwenye vituo vya kusomea.
Kwa kupotea madarisi na kupotea zawaya, zawia, kwa maana ya zawia, kwa maana ya zawia, zawia kupoteza mwelekeo, ndio huku tunakotaka kukuzungumzia leo.
طيب.
Madrasa kupoteza mwelekeo ndio huku tunakotaka kukuzungumzia leo.
طيب.
Jambo la kwanza ambalo Mtume kaja nalo lipi? Anatusomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatlu alaihim ayatihi. Ya pili, wayuzakihim. Na tazkia inavyotakiwa inakuwa katika ule msemo mashuhuri, at-takhliya qabla at-tahliya, at-takhliya qabla at-tahliya.
طيب.
Nani kati yetu anaanza kupakaa mafuta, kupuliza perfume alafu anaenda kuoga? Nani? Inatakiwa iwe takhlia, kujisafisha kwanza, kujiepusha na machafu, kabla tahliya, kabla ya kujipamba. Kabla wewe hujataka majambo mengine yoyote, tafuta kwanza lipi ambalo halipendezi kwa Mwenyezi Mungu Subhana, uliondoe, halafu ndio kuwa hivyo unavyotaka kuwa.
طيب. طيب.
Wayuzakihim. La tatu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Umeona, kabla ya kusomeshwa masahaba walianza kufundishwa adabu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Allah amemleta, Mwenyezi Mungu amemleta mtume wake aje kufundisha Qur'ani na Sunna. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu, na kwa hakika watu walikuwa kabla ya kuletwa kwa Muhammad la fi dalalin mubinin, kama anavyosema pia katika surati al-Jumu'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Wa in kanu wa innahu kanu, na kwa hakika hali ilivyo watu walikuwa kabla ya kuja kwa Muhammad la fi dalalin mubinin, katika upotovu wa wazi kabisa, upotovu wa dhahiri, hakuna maadili, hakuna tabia zilizokuwa nzuri. Si ndio hawa ambao vinatuambia vitabu vya sira, yaktulu ba'dhum ba'dhan liauha alasbab, walikuwa wakiuana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu tafi, kwa sababu duni kabisa, kwa sababu ndogo. Si ndio hawa ambao ilikuwa wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, mtu akipewa taarifa mkeo amepata mtoto wa kike, dhalla muswaddan, dhalla wajhuhu muswaddan, uso unageuka rangi, wa huwa kadhimun, hali ya kuwa amekuwa ni mwenye hasira, yatawara anil qaumi, anajificha watu wasimuone, min su'i ma bushira bih, kutokana na ubaya wa lile jambo aliloambiwa. Anajiuliza maswali mengi, miongoni mwa hayo, ayumsikuhu ala hunin, abaki na yule mtoto pamoja na udhalili huu, au yadusuhu fi turabi, au amfukie chini ya mchanga. Mtoto mdogo alikuwa anapozaliwa anachimbiwa shimo, kama ni mwanamke anafukiwa na maisha yanakwenda, hakuna anayepiga kelele. Wa idha almauudatu suilat. Hii ndiyo jamii ambayo Muhammad sallallahu alayhi wasallama amekuja kwayo, amekuja ameletwa kwenye jamii hiyo. Lakini pamoja na kazi zake hizi tukufu, lakini mwenyewe alitengeneza kauli mbiu moja tu. Kazi za mtume zilikuwa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, yatlu alaihim ayati. Mbili, wayuzakihim, kuwatakasa watu. Tatu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kuwafundisha watu. Pamoja na kazi hizi tukufu, mwenyewe aliitengenezea kauli mbiu moja tu, akasema innama bu'ithtu liutammima salihal akhlaq, makarima al akhlaq, si vinginevyo, kwa hasri ni hivi tu, nimeletwa kwenu kwa ajili ya kutimiza maadili yaliyokuwa mema. Kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia dini yake yote ni maadili mema. Hakuna maadili mema, hakuna dini. Yeyote atakayeruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na maadili mema, amefanikiwa kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi kuwa ni miongoni mwa wenye maadili mema. Lakini hakufanikiwa hilo tu, bali amefanikiwa pia siku ya Kiyama atakuwa Bennett pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu weka pending. Unaonaje ukiwa na diwani tu Uko nayo karibu, yule ulikuwa nayo pale mwanzo umemwona yule, yule ndo diwani wetu yule. Unajifakharisha kwa kuwa karibu na diwani. La tatahawanu, hatudharau vyeo vya watu, lakini yule mtu kama wewe na juzi mlikuwa wote mnacheza mpira, lakini kwa kuwa leo umekuwa na diwani karibu, unajiona umepata kitu muhimu sana. Ukiwa na mbunge ndo kabisa. Unaonaje sasa ukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwenyewe Mtume anatuambia, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, kwa hakika atakayekuwa karibu na mimi zaidi, atakayependeza zaidi kwangu mimi, na tutakaa karibu zaidi kuliko mimi na Saidi hapa mbali, karibu zaidi na Mtume siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni wale wazuri wenu wa maadili, wenye maadili yaliyokuwa mema, ndio watakaokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal aksu bil aks, wa inna min abghadikum ilayya, na wachukia zaidi mimi Muhammad, wa abadikum minni majlisan yawm alqiyama, watakaokuwa mbali zaidi na mimi katika ukaaji siku ya Kiyama, nani? Asawiukum akhlaqa, ni wale wenye maadili mabaya, wenye tabia njema. Kwa hiyo mada ya leo ilikuwa anwani yake walioitoa wenyewe wanasema ni mmong'onyoko wa maadili na madhara yake katika jamii. Ndugu zangu, maadili mema ndio kitu kitakachowaingiza watu peponi. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha anatupokelea maelezo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na kitu gani ambacho kitakachowapeleka watu wengi peponi. Alisema taqwa Allah wa husnul khuluq, ucha Mungu na maadili mema. Na alipoulizwa kuhusiana na kitu ambacho kitakachowapeleka watu wengi motoni, alisema alfamu walfarj, alfamu walfarj, kinywa, mdomo, walfarj, na tupu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jumla ya mambo mengi alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amruzuku kuwa na maadili mema. Mtume anaomba Mungu amruzuku kuwa na maadili mema, ndiyo dua aliyopenda zaidi kuiomba katika sala. Allahumma ahdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'a al-akhlaq la yasrif an sayyi'iha illa anta. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze mimi niwe katika maadili mema, kwani hakuna wa kuongoza watu katika maadili mema ila wewe, na niepushie mimi na tabia mbaya. Hakuna wenye uwezo wa kuondosha watu na tabia mbaya ila anta. Kama ndiyo kweli maadili mema yana nafasi hiyo yatakayowafanya watu wawe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Kama kweli maadili mema ndiyo ya nafasi hiyo yatakayofanyisha watu wengi waingie peponi siku ya Kiyama, nafasi yetu sasa kujitahidi kadiri ya uwezo wetu wa kibinadamu kujipamba na maadili mema ili nasi tuwe karibu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Waliyadhu billah, pale ambapo tulipoepuka na kuacha maadili mema, madhara yake kila mmoja shahidi kati yenu. Dunia leo inapiga kelele. Inapiga kelele ya nini? Mmong'onyoko wa maadili. Hakuna kiongozi wa siasa wala kiongozi wa dini ila anapiga kelele kuna mmong'onyoko wa maadili. Sijajua mimi sio Mswahili vizuri, ni mmong'onyoko, mmomonyoko, sijaelewa nini ni mmomonyoko, eh? Fiilu yake, verbu yake ni kumomonyoka, eh? Au kumongonyoka,
Kumomonyoka.
ala msharifu. Basi almuhimu sijajua fiilu yake ni kumongonyoka kama vile udongo unamongonyoka au kumomonyoka. Sijajua Kiswahili kizuri ni nini, mtanielekeza baadaye.
Lakini dunia inalia kutokana na huo mmong'onyoko wa maadili au mmomonyoko ala qadri, ala kwa mujibu wa unavyotamka watu wengi.
Tayib, tayib. Ahsan.
Ni mmong'onyoko wa maadili, ni kumong'onyoka au kumomonyoka? Hapana, ni kumong'onyoka.
Ni
Ila tumezoea kumomonyoka, lakini uhalisia ni kumong'onyoka.
mong'onyoka. Ahsan.
Unajua kuna misamiati fulani tunaitumia zaidi kimazoea kuliko kiuhalisia. Ukipita barabara ya Kilwa pale kuna uwanja tumezoea kuuita uwanja wa maonyesho Sabasaba, si ndio hivyo? Lakini sio kweli, ni wa maonyesho wa maonesho. Pale tunaenda kuonya, kuona. Lazima tutafute ishtiqaqi ya neno, ni kuona, kuonya, kuona. Kwa ni uwanja wa maonesho bwana, lakini tumezoea maonyesho.
Maonesho.
Tuache hayo. Mmomonyoko wa maadili ndio kilio cha wengi leo. Wengi wanasiasa wanalia mmomonyoko wa maadili katika eneo lao, wanadini wanalia mmomonyoko katika maeneo yao. Basi wallahi la takadu tusaddiqu, hata watu wa mila wanalia mmomonyoko wa maadili katika mila zao.
Subhanallah.
Inalazimikana sasa kumbe tupime watu na thamani zao kwa kuangalia maadili. Tusiwaangalie mavazi yao, tusiwaangalie pesa zao, tusiwaangalie elimu zao. Tuwapime watu kwa kuangalia maadili yao. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu ili waitwe watu wapate thamani ya utu, al-akhlaqu ni kwa mujibu wa maadili waliokuwa nayo. Innama al-umamu al-akhlaqu, hakika si vinginevyo mataifa yanapimwa kwa maadili. Ma baqiyat, muda wa kuwa haya maadili yapo katika mataifa hayo. Fa in humu dhahabat akhlaquhum, iwapo mataifa hayo zitatoweka, yatatoweka maadili yao, dhahabu, nao pia hawapo katika ulimwengu huu.
Tayib.
Waislamu hapo nyuma, Waislamu nyuma kidogo tu, sio sana, walipoamua kujipamba na maadili mema, maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ilikuwa watu wote wanajua Waislamu wapo, Waislamu wenyewe wapo. Mtu akitaka kufanya jambo hana budi, lazima kwanza waulizwe wenyewe wapo. Lakini walipoamua Waislamu kuepuka kidogo tu kwenye maadili yao, leo wayuqda al-amru inda ghiyabi taymin wala yustasharuna wa hum shuhudu. Waislamu wamekuwa kama Banu Taimi. Waarabu walikuwa na kabila lao moja linaitwa Banu Taimi, kabila ambayo la yu'ba'u bihim, yani kuwepo kwao na kuto kuwepo kwao sawa sawa. Mmoja akasema wayuqda al-amru, mambo yanapangwa inda ghiyabi taimin, wakati Banu Taimi hawapo. Jamani, hapa tutafanya hili hapa, mpaka pale uwanjani kwao, mambo ya uwanjani kwao yanapangwa, Banu Taimi wenyewe hawapo. Lakini ukitokea uchuro wakiwepo, wala yustasharuna, hawatakiwi ushauri, wa hum shuhudun, hali ya kuwa wenyewe pia wapo hapo hapo, hawatakiwi ushauri. Nyewe mnasemaje? Mnaonaje? Hakuna anayewauliza. Waislamu kipindi wapo, maadili yapo, palikuwa hapafanywi jambo mpaka kwanza waulizwe Waislamu, jamani, hili mnaonaje? Walipochapuka kidogo tu, ndio leo athari zinaanza kutokana au madhara yale ya maadili ndio haya. Namba moja kuliko yote ni watu kuto kuzingatiwa kuwepo kwao na wala kuto kuwepo kwao. Watu wasiokuwa na maadili hawazingatiwi. Huu mfano huo mgumu, mfano mwepesi. Wewe kama una watoto wako nyumbani, lakini mmoja wa watoto wale, la qadar Allah, Mungu asitujalie kuwa na watoto kama hao, mmoja teja, teja bimaana alkalima, udenda unatoka muda wote, Yale maadili mema ya tabia na ya familia yake yeye hana. Ukibakisha chupa ya chai kapita nayo kwenda kuuza ili anunue unga. Mkiondoka watu wote, nyumba mnatia kufuli. Kwani yeye sio mtu? Ina maana? Lakini kwa kupoteza maadili yake hazingatiwi kama yeye mtu. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu.
ذهبوا. طيب.
Mataifa yanazingatiwa kwa kuwa yana maadili. Muda wowote watakapopoteza maadili yao, na wao pia hawapo. Kwa hiyo athari, madhara ya kwanza yanayopatikana pale tunapokosa maadili ni kutokuzingatiwa uwepo wetu. Ndugu zangu, maadili, zingatia ile hadithi ya Mtume tuliyosema mwanzo, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ifanye dira, iweke mbele. Mtume dini yote, dini yenyewe yote ameiweka katika maadili, katengenezea muundo wa hasri, ni hivi tu, si vinginevyo. Nimeletwa kwenu kwa ajili ya kueneza maadili yaliyokuwa mema. Yaani kana kwamba kufundisha Qur'ani watu wakiijua halafu hawana maadili, x. Kuswali sana alafu mswaliji sana huyo ndio haaminiki mitaani kupita katika vichochoro vya watu, hali ya kuwa anaswali, mswaliji huyo x.
طيب.
Anaswali, naam, anaswali, alhamdulillah. Pamoja na kuswali kwake, lakini mabinti za watu hawasalimiki mitaani, mswaliji huyo x hayupo, hatuna mswaliji humo. Taala mai, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha jaakum au idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Hatuzungumzii ndoa. Kama hamkufanya hivyo, yakum fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun au aridun. Akikujieni mtu, idha atakum, akikujieni mtu, jamaa, tunazungumzia sehemu ya kwanza kuzingatiwa kwamba huyu mtu ni nini? Ni maadili. Akikutieni mtu ambaye nyinyi mnaridhika na dini yake, haitoshi, wa khuluquhu, na maadili aliyokuwa nayo. Japokuwa sisi leo vigezo vyetu vya mtu kupewa mke, anafanya kazi gani? Mwalimu wa madrasa, alafu ndo atakula tabatiada wewe mwanangu. Umeona vigezo vyetu sisi eh? Lakini Mtume hakusema hivyo. Uulizi kazi ya mtu, unauliza vitu viwili, dinahu wa khuluquhu, dini na maadili basi. Atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, na kama kigezo chenu sio hiki, illa tafalu au illa tafaluhu, kama hamkulifanya hilo la kuzingatia maadili katika kuozeshana, takun fitnatun fil ardi, utakuwa mtihani mkubwa ardhini, wa fasadun arid, na nini, na ufisadi wa hali ya juu. Madhara ya kutokuwa na maadili yaliyokuwa mazuri ndio hizi talaka tunazoziona mitaani. Mtu ameacha mkewe talaka 9. Sasa 9 zote za nini? Ambia 3 zako, 3 za babako, 3 za mamako, nao uliwaoa. Hakuna maadili. Wakati tumemuozesha hatukuangalia maadili ya muoaji, tuliangalia senti za muoaji, tuliangalia familia ya muoaji. Yule si ndio mtoto wa yule mbunge wa Afrika Mashariki? Muozesheni, muozesheni. Hatukuangalia maadili yake, tuliangalia nafasi yake ya kijamii. Sijasema msiozeshe watoto wa wabunge, tuelewane vizuri eh? Sijasema hivyo mimi. Ule ubunge wake ni kitu janiban, maadili anayo ndio tunaliangalia sisi, ndiyo maelekezo ya dini. Lakini madhara ya kutozingatia maadili leo watu, wallahi thumma wallahi, nifanye witiri thumma wallahi, mimi nimeshuhudia ndoa ya mtu aliyoolewa Ijumaa baada ya sala na akaachwa Jumapili inayofuata. Ameambulia kukaa kwa mume Ijumaa baada ya swala na Jumamosi yote, Jumapili saa 4 akaachwa. Tumekosa maadili moja ya maeneo mawili ujue, ima kwa mume au tulikosa kule kwa mke. Tunkahu almar'atu likam liarbaa lijamaliha wa lihasabiha wa linasabiha wa lidiniha, fadhfar bidhati dini. Mwanamke anaolewa kwa kawaida kwa moja ya mambo manne kinachokupelekea wewe ukamuona yule binti, ima moja ya mambo manne: umemuona mrembo, lijamaliha, mrembo, beautiful, ndicho kilichokuvutia uende ukamuoe, basi ndio hilo tu, wala hukuangalia kingine chochote. Umeona kanyoka kama basmati, huyo huyo, lijamaliha. La pili, nasaba, familia yake. Tatu, heshima ya kwake yeye. Lakini hii ndio kawaida ya watu. Bahati mbaya inatokea pia wengine huoa kwa sababu ya dini, ndio hivyo inavyotokea. Maelekezo ya dini yanasemaje? Fawfar bidhati dini, chagua mwenye dini. Na dini aliyokuja nayo Mtume ni nini vile? Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ima tulipoozesha ndoa ile hatukuzingatia maadili ya muoaji au hatukuzingatia maadili ya muolewa. Hatimaye ndoa ikakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili walinikahi salam, ndoa imekwisha.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mmomonyoko wa maadili na madhara yake katika jamii ndio anwani tunayoizungumzia leo. Namba moja katika madhara yake ni ule ukosefu wa watu kudumu katika ndoa zao. Namba moja tulisema, afwan, tulisema namba moja ni nini? Ni kule watu kutokuwa na heshima na thamani kutambuliwa katika jamii wanazoishi. Leo inawezekana zikapangwa sikukuu za Waislamu nao wasishauriwe, na hakuna la yuhariku ahadun minna sakinan, hakuna yoyote atakayesema lolote. Kipindi wenyewe wapo wanaotambua maadili ndio kitu muhimu, hakukuwepo mtu mwenye uwezo wa kufanya hilo. Kwa kupoteza maadili, Waislamu hawapo. Kipindi maadili yanazingatiwa, babu yako na bibi yako wamekaa kwenye ndoa, ndani ya ndoa, umri wa ndoa tu miaka 70, 75, umri wa ndoa. Leo mjukuu wewe unaoa, umejitahidi kukaa naye sana, kufika mwaka mmoja unafanya sherehe, alhamdulillah, ndoa yetu ina mwaka sasa. Nini? Tumepoteza maadili katika jamii tunazoishi. Mataifa, watu wapimwe kulingana na maadili waliokuwa nayo. Hakuna kheri yoyote kwa watu ambao hawana maadili mema. Miongoni mwa madhara ya mmomonyoko wa maadili, miongoni mwa madhara tunayoyaona ni haya matamko mabaya hadharani. Nani leo anastahi kutukana? Panapotukanwa nani anaona aibu? Yule mtukanaji anaona jambo la kawaida, na wewe uliosikia unaona jambo la kawaida, bali na aliyetukanwa mafuulu yule naye pia anaona jambo la kawaida. Kama hutaki haya kukubali, utakapotoka msikitini fika mpaka pale kivukoni, halafu anza kuhesabu maneno yanayoingia katika sikio lako. Maneno mabaya yote yote, min ghairi istithna, yote mpaka yale matusi ya nguoni yanatamkwa hadharani, halafu jamii haioni kama ni jambo baya.
Sahihi.
Kama haya sio madhara, basi hatuna tena madhara mengine. Bali mtu anatengeneza mazingira makusudi ili atokaniwe mzazi wake.
Subhanallah.
Sasa mkakaa bwana, umemuona babu yule yule mwenye upara yule, umemuona? Nimemuona. Ukimjambisha anatukana yule, halafu mtu anakwenda anamjambisha yule babu. Lengo lake nini? Ili patukanwe. Haya ndio maadili yakiporomoka tunavyokuwa. Safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Isra na Mi'raj Sizungumzii huku mwanzo, nazungumzia kule mwisho. Alikwenda mpaka akafika katika nuru ya arshi Rahman, si ndio hivyo eh?
Naam.
Pale Mtume akamuona mtu mmoja mughayyaban tahta nuri arshi Rahman, anaogelea amezama ule katika nuru ya arshi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipata tabu, akajiuliza maswali mengi. Miongoni mwa hayo akapata jawabu akisema, bila shaka yule ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malakun muqarrabun, malaika tena sio malaika wenyewe wa mchezo mchezo, aliyo karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambiwa la, sio yule, sio malaika. Sauti tu inamwambia yule sio malaika. Akasema kama sio malaika, kwa vyovyote atakuwa nabiyun mursalun, mtume wa Mwenyezi Mungu aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko nyuma, ndio mwenye uwezo wa kufika pale. Akaambiwa la, hapana, sio mtume. Kajiuliza swali, kumbe nani? Akaambiwa yule ni mtu katika umma wako. Inawezekana ukawa wewe, inawezekana nikawa mimi, inawezekana akawa yule mtu wa kawaida tu katika umma wako. Yuko wapi? Kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama atakuwa hapo eneo nyeti. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, huko yeye atakuwa kwenye hiyo arshi.
8.
Kilichompeleka pale nini? Yalitajwa mambo matatu. Moja, ulimi wake ulikuwa ratban bidhikrillahi ta'ala, muda wote anamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hayo yote tuyaache. Moja ninalolitaka mimi, aliambiwa walam yastasibba liwalidayhi qat, hajawahipo kuwatukana wazazi wake wawili hata siku moja. Hajasababisha yastasibba, hajawahi kusababisha wazazi wake watukanwe hata siku moja. Na mtu ukiwatukana wazazi wako unakuwa maluni. Inawezekana mtu akamtukana mzazi wake, haiwezekana? Inawezekana. Masahaba walimuuliza Mtume, Mtume alisema mal'unun man la'ana walidayhi, Mungu amlaani mtu atakayewatukana wazazi wake wawili. Sio taarifa dua khabariyu lafdhi inshaiyu maana, sio taarifa, ni dua. La'ana Allahu man la'ana walidayhi, sio taarifa Mungu amemlaani, dua ya Mtume, Allah amlaani yule atakayewatukana wazazi wake wawili. Sahaba walishangaa kweli, wa hal yal'anu ar-rajulu walidayhi ya Rasul Allah, hivi kweli inawezekana mtu awatukane wazazi wake wawili au kidogo kapatwa na kichaa? Kama ndio, inawezekana. Kivipi? Yasubbu aba rajuli fayasubba aba, anatukana baba wa mtu mwingine na yule naye anamtukania baba yake. Fayasubbu ummah, anamtukana mama wa mtu mwingine, fayasubba umma, na yule naye anamtukania mama yake. Wewe ulianza kumtukana yule, yule naye akutukane wewe. Kiwe ulioanza ndio unaambiwa umewatukana hawa wazazi wako waliotukanwa kutoka kule.
Subhanallah.
Maadili leo kwa kumongonyoka, mtu anatukana wazazi wake na wala hajali. Hii ngumu, nyepesi. Mjawahi kusikia nyie mtoto kampiga mzazi wake? Yanapokosekana maadili hivyo vyote yantuju, kila kimoja kinazaliwa katika hivyo. Mtu anampiga mzazi wake. Ukitaka kujua nafasi ya mzazi wako, kumbuka wewe leo unavyomlea yule mtoto wako, tabu zile unazozipata, halafu awe mkubwa aje kukutukana, aje kukupiga, basi ndicho unachokifanya wewe leo, kumpiga mzazi wako. Haiyotoshi hiyo. Kuna mtu kamuuliza baba yake, hivi baba, utakufa lini si tuuze hii nyumba? Mzee anachelewa tu, watu wanataka kuondoka Saudi, yeye anachelewa. Kwa hiyo anaulizwa wazi wazi, lini utakufa ili tuuze hii nyumba? Mzee anasema jamani, niombeeni dua. Anaotafuta watu, jamani, niombeeni dua. Utamaliza wasila tushafi tayyibul asma, utamaliza vyote. Hapa maadili ndio kwenye tatizo. Maadili yakiondoka, miongoni mwa madhara yake ni haya tunayoyaona katika jamii zetu, atalaffudhu biabshai alfadhi, alfadhi bashia.
Maneno mabaya kabisa, matusi machafu ya nguoni, watu wanatukana hadharani na hawana wasiwasi. Tena kutukana huko hajali alionao wakubwa kwake kiumri au wadogo kwake kiumri au wanafanana na yeye. Hamjakuta nyie wazee wanatukana sokoni, jambo la kawaida kabisa. Hamjaona? Sio mnalaumu watoto wa siku hizi tu, na wazee wa siku hizi hivyo hivyo. Lakini hiyo haitoshi, hajali mtu anatukana, wako watu wa jinsia moja na yeye au jinsia tofauti. Mwanamume anatukana mbele ya wanawake na mwanamke anatukana mbele ya wanamume. Haya ni madhara ya nini? Ya mmomonyoko wa maadili, ni athari za mmomonyoko wa maadili. Kipindi cha nyuma kidogo, ilikuwa mtu anataka kujifundisha kuvuta sigara kwenye uwanja wa mpira huko, labda wakwenda kujifunza huko, mbali na jamii iliyomzoea, ndo anaenda kujifunza kuvuta sigara. Kwenye hili mtaniwia radhi wavutaji, eh? Mimi sina lugha ya kusema ati sigara makruhu, mimi sina. Mimi sioni umakruhu ulipokaa. Mimi naona iwe haramu kabisa, tugombokane nayo. Wanaotengeneza wanasemaje? Inadhuru afya yako. Nini hukumu ya mtu kujidhuru mwenyewe shar'an? Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Sigara inakuongezea nini mwilini? Sigara katika uchumi inakuongezea nini ukivuta? Unatumia mali kwa fujo tu, unakuwa mubadhiri, mbadhirifu. Wa innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa inna shaytan wa kana shaytanu li rabbih kafura. Mubadhiri, mbadhirifu anafanana na shaitani. Ikhwana sio ndugu yake baba mmoja mmoja, eh? Ndugu yake kwa maana wanafanana, kama kule tunasoma kwenye nahwu kana wa akhawatuha au inna wa akhawatuha, sio dada zake baba mmoja mama mmoja wale, au baba mmoja au mama mmoja, la wallah, bali kana wa nadhiratuha fil amal, inna wa nadhiratuha fil amal, inna na herufi nyingine zinazofanana na inna katika utendaji kazi. Sawa eh? Na ikhwana ya hapa ndio hiyo. Mubadhir ni katika ikhwana shayatin, mtu anayetumia mali yake kwa ubadhirifu anafanana na shaitani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura. Kama hivi ndiyo sigara haikuongezei kitu kiuchumi, haikuongezei kitu kiafya, bali unatumia mali kwa ubadhirifu, bali wenyewe wanakwambia inadhuru afya yako. Unataka tukwambie makruhu? Aya, itakuwa makruhu baadaye. Sasa hivi haramu, baadaye tukimaliza muhadhara itakuwa makruhu inshallah, lakini sasa hivi kwanza haramu. Sawa eh? Tayeb, sigara mtu anajua hili jambo halifai, leo anavuta mbele za watu na anajifunza mbele za watu, si ndio hivyo? Au sasa hivi kujifunza sigara watu wanajificha? Hakuna mtu anajificha, wanajifunza hadharani. Hii sigara ni mukaddima, lakini maudhuu anakuja kuvuta kilevi chochote baadaye. Utangulizi ndio sigara. Baada ya sigara anakuja kaka yake bange, baada ya babake anakuja kaka yake, anakuja babu yake, mukhadirat, madawa ya kulevya. Tunahitaji mihadirati, mihadirati. Vyote hivi vinafanywa leo. Kipindi kidogo nyuma ulikuwa unakuta viatu juu vimetungikwa kwenye kamba pale, watu wamejificha, unajua maeneo haya panauzwa madawa. Hiyo ishara wanajua wenyewe tu, lakini leo wazi wazi watu wanajua yule anauza madawa ya kulevya, yule anauza madawa ya kulevya, yule anatumia pombe. Wama adraka ma pombe, ummul khabaith, mama wa madhambi yote pombe. Leo inanyura hadharani. Tulitengenezewa pombe hapa zikawa zinaitwa viroba, eh? Sasa hivi sijui gunia sijui nini, ile ile imebadilishwa kidogo, imetengenezwa kwenye muundo mwingine, ziko mitaani pia zinauzwa. Mtu nyumba ya imamu kaja kupanga, inaitwa nini ile? Dabu kiki. Wallah, nyumba ya imamu mtu kapanga, nyumba ya imamu sio huyu, nimetolea mfano. Nyumba ya imamu mtu kapanga, Frame ile aliyopanga anauza baadhi ya vinywaji, miongoni mwa hivyo double kiki imo.
Damukiki.
Double, sio single, double. Anauza double kiki, anauza konyagi. Ukiuliza hizi tumepewa pombe hizi sio pombe haramu, si ndio hivyo eh? Wallahi siku wauza gongo wakijua maana ya neno pombe haramu na sio haramu, na kwao itakuwa sio haramu. Kwani uharamu uko wapi? Akilipa kodi tu, akilipa kodi tu inakuwa sio haramu kuanzia hapo. Wauza gongo siku wakijua na wao watatengeneza mazingira, watalipa kodi, wataambiwa wenyewe wekeni kwenye chupa, sio pombe haramu gongo. Leo sio ajabu mtu kuuza konyagi hata kwenye frame za msikiti. Maadili, wallahi ingekuwa tunayo maadili sawa na wivu na Uislamu wetu, hawezi mtu kuuza pombe katika msikiti, hawezi. Yaani kesho saa kama hizi pale hata hujui alama ya tofali iko wapi, shavunjwa kila kitu. Itakuwa kama yule msemaji aliyosema, walau anna alfa banin khalfahum hadimun kafa fakaifa bi alfi hadimin khalfa bani. Haina uhusiano, mfano tu, lau kama kutakuwa na sehemu kuna wajenzi 1000, huyu anakono bao, huyu anapima maji, huyu na tofali, huyu mwiko, huyu karai, wanajenga sehemu, halafu nyuma yao kasimama mbomoaji huyu mmoja, kafa, inatosha matofali hayo kuwa mchanga mtupu. Sasa swali, fakaifa bi alfi hadimin khalfa bani, hali itakuwaje kukiwa kuna wabomoaji 1000 wamesimama nyuma ya mjenzi mmoja, mmoja anajenga, nyuma kuna wabomoaji 1000, patakuwaje? Kama mbomoaji mmoja kukiwa na wajenzi 1000, nyumba hiyo haitengenezewi. Wajengaji wangapi? 1000. Mbomoaji mmoja. Shekhe anasema yule kafa, inatosha kuwa hapo hakuna cha kujenga. Fakaifa, hali itakuwaje wakiwa 1000 hajim, wabomoaji sasa ndio 1000, hawa wote wamesimama khalfa bani, nyuma ya mjengaji mmoja. Nataka niseme kusimama shekhe peke yake, imam sawa, khatibu anatuelezea ubaya wa mmomonyoko wa maadili peke yake, hiyo haitoshi, haitoshi. Ikiwa wazee wetu chungu mzima walikuwa wao wanahimiza maadili mema, wamekuja wabomoaji wachache, ndio hali hii tunayoiona leo. Sasa hali itakuwaje awe msemaji mmoja tena anasema kwa wiki mara moja, halafu wabomoaji huko mitaani wako chungu mzima, itakuwaje? Madhara yake mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili ndio haya tunayoyaona. Lakini niseme neno moja baya. Leo dunia ni aulama. Aulama nini vile? Globalization, utandawazi. Matumizi mabaya ya aulama yamesababisha mmomonyoko mkubwa zaidi wa maadili. Tuanze na aulama ambayo kila nyumba ipo, TV. Ukiwa na aibu kidogo leo huwezi kuangalia TV na mabinti zako, huwezi. Hata taarifa habari uangalie. Katikati ya taarifa habari utamkuta mtu hatari kutoka huyo yukavaa nusu uchi. Waqad yakunu ahaduhuma yuqabbilu al-akhar, unaweza kukuta watu mmoja yuaniqu al-akhar na mwingine yuqabbiluha, wanakumbatiana, wanabusiana, unaangalia chini, unangoja imalizike lile tangazo ndio uendelee kuangalia habari. TV yenyewe tu tatizo. Ukiwa uholela je, wa uangaliaji inakuwaje? Musalsalat, aflam, tamthilia, filamu zinazooneshwa katika TV zetu zote zinamomonyoa maadili, zote zinaharibu maadili. Watanzania lillahi alhamdu wal minna wameendelea. Akitengeneza filamu mwisho wake lazima atokee ima mauaji au atokee mapenzi, hawezi kutokea kwingine.
Filamu yoyote unayoiona inatokea kwenye moja ya hivyo viwili. Utakuwa na mauaji, utakuwa na mapenzi, utakuwa na uganga wa kienyeji. Basi ndio humo humo tu tunahangaika humo humo. Filamu hizi zinatutengenezea nini si? Sababu zile zote ni durusu. Kama hujazingatia, fuatilia leo. Watu wanaweza wakaanza mambo yao mazuri, alafu wakaenda wakaharibikiwa sehemu. Baada ya pale walipoharibikiwa, watakwenda mwisho ili yanyooke, wanatokea moja ya maeneo mawili. Atakwenda kwa mganga wa kienyeji, atamtengenezea mambo yake yatanyoka, au ataenda kanisani kuombewa yatanyoka. Au nyewe mshaona enda kwa shehe, kwa imamu kuombewa? Au mnaona kwa bahati mbaya zile? Zile sio bahati mbaya. Amrun dubbira bilailin, jambo limeandaliwa lile ili tutokee pale. Innama al-umamu bil-akhlaq, mataifa yanazingatiwa kuwepo kwake kwa sababu ya kuwepo maadili. Muda sio rafiki. Leo mahusiano, madhara Mahusiano kati ya jinsia mbili, mke na mume, mwanamke na mwanamume. Mahusiano haya zamani yalikuwa ni ya kutengeneza familia. Leo imekuwa ni mikataba ya maslahi. Leo mahusiano asilimia kubwa ni mikataba ya maslahi. Tokea mtu anatoka kwao anakwenda mbilini, akili yake anaenda kwenye kampuni, anakwenda kuchuma, anakwenda kuchuma kwenye kampuni fulani hivi, kwa Patel Kanjibai, kwa Mo, kwa Manji, kwa Said Salim, anajiona kama hivyo, anakwenda kuchuma kule, kwa sababu ndoa hazikujengwa kwenye maadili, linaonekana kama jambo la kawaida. Hii mbaya kubwa. Akisha kufika kule, ikitokea uchuro kakukuta huna kitu, halafu ukachakarika wakati umemuoa yeye, kinachotokea umepata nafasi, umejenga, lengo lako tuhifadhike. Uwezo wa kila mwisho wa mwezi kutafuta pesa kumpelekea yule ngumu, umejenga ili muhifadhike. Anakuambia hii nyumba mimi naona bora uniandikie. Bora nikuandikie wewe vipi? Sasa unadhani wewe ukifa mimi ndugu zako watanijua kweli? Kwani ukimbilie na kufa mimi tu, sio wewe? Au kufa huko imepangwa na kufa yule mume tu, mke hafi. Lakini usigombane naye. Maneno ya kumwambia ni haya, haina taabu mke wangu, nakuandikia. Naandika jina lako ili nikifa usipate taabu, eh? Sawa. Sasa tuligeuze mke wangu, nishaandika sasa. Imetokea bahati mbaya umeanza wewe, familia yako itaelewa kwamba hii nyumba ya kwangu mimi si ndio niliyochuma, lakini nishakuandikia ya kwako wewe. Sasa imetokea bahati umeanza wewe kule kufa kwenyewe kabla ya mimi. Nikianza mimi sawa, kwa sababu wewe ndio mwenzangu uliobaki, inakuwa ya kwako. Ehe, ukianza wewe sasa, ile familia yako itakubali kunirudishia mimi? Sababu ndio ishakuwa jina lako pale, Atash binti Kiu, ishakuwa ya kwako ile. Familia yako itakubali kuirudisha kwangu mimi? Mahusiano leo ya mke na mume yamejengewa kwenye maslahi. Nini? Kwa sababu ya kukosa maadili. Lakini pia hata waume wenyewe hawakusalimika. Mtu mke wa kwanza tu ndo ataoa kwa sababu hizo, lakini mke wa pili analenga, angalia, akwambia mwegemea nundu akosi kunaona. Penye maslahi ndipo na yeye anapokwenda kuoa. Japo hatujasema wasiolewe wenye hela, tuelewane vizuri, lakini isiwe target yako wewe ni zile hela zake. Leo mahusiano ya mke na mume yametengenezwa hapo nini? Huyu yote ni mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema hivi, maisha mabaya tunayoyaona dunia nzima leo kwa sababu ya inhitati al-akhlaq, mmomonyoko wa maadili. Mtu anatengeneza silaha za nyuklia ili akaue mataifa. Kwa nini? Mmomonyoko wa maadili. Ushaona silaha, risasi anayopigiwa tembo, Ndogo kama hivi. Lakini angalia risasi inayotengenezwa kwenda kupigiwa binadamu. Jamii zikiwa na maadili inakuwa maisha ya kawaida. Jamii zikipoteza maadili, maisha duniani yanakuwa mabaya. Sawa sawa, watu hao wana pesa, maisha mabaya; hawana pesa, maisha mabaya; wana dini, maisha mabaya; hawana dini, maisha mabaya. Hii ndiyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si vinginevyo ni hivi tu, nimeletwa kwenu kwa ajili ya kueneza maadili mema. Kumbe ili muishi vizuri duniani, mfuate ile ya Mtume, yaenee katika dunia maadili mema. Ili muishi vizuri katika ndoa yenu, mzingatie pale, yaenee katika ndoa hiyo maadili mema. Ili misikitini zipungue vurugu, yaenee maadili mema katika misikiti. Mtu haoni aibu kumtukana imamu, wallahi haoni aibu amtukana imamu, hana taswasa imamu hivyo huyo ndio, lakini hana akili. Sasa imamu anakosaje akili tena? Haoni aibu, anaona jambo la kawaida kabisa. Ili tupate utulivu katika misikiti yetu, maadili mema. Lakini maadili mema yote kuanza moja, tusione tabu, tusione tabu kuanza moja. Maadili yanatengenezwa katika madrasa na zawia, ndimo yanavyotengenezwa maadili mema. Tukiacha kupeleka vijana katika madrasa, sizungumzii mtu tu kakaa pale, mwalimu usinibaini nikipata 100 zako 50. Nazungumzia madrasa iliyoanzishwa usisat litaqwa. Kama kweli madrasa hiyo itatengeneza watoto wenye maadili. Na nazungumzia zawia kwa maana ile, zawia kwa maana ile sehemu wanapolelewa watu kiroho. Zikitengenezwa vizuri zawia zitatengeneza vijana na wazee wenye maadili mema. Misikiti inayokosa darasa, hata kama huu na huo pia umo, misikiti inayokosa darasa,
Wiki siku 5 darasa.
alhamdulillah, kathara Allahu amthalakum.
Amin.
Misikiti inayokosa darasa, mmomonyoko wa maadili ni jambo la kawaida kawaida kabisa. Tukitengeneza darasa misikitini na ikawa darasa inayolenga kuwabadilisha watu ili wawe watu, lazima tutakuwa na maadili mazuri. Hii zawia, hii misikiti, hii madrasa, hizi zitatutengenezea watu wenye uwezo wa kutengeneza familia zilizo nzuri. Familia nzuri zitatutengenezea jamii yenye maadili mema, na tutaepukana na wimbi la vibaka, wimbi la mateja, wimbi la mashoga, tutapunguza. Hiyo yote yanatengenezwa kwenye madrasa, kwenye misikiti na kwenye zawia.
Tayib.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aufanye msikiti huu na mingine miongoni mwa misikiti inayolenga kuondoa mmomonyoko wa maadili.
Amin. Amin.
Tuufanye msikiti wetu kuwa ni miongoni mwa misikiti inayotengeneza jamii iliyokuwa bora. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye sisi kuwa ni wenye kujipamba na maadili mema. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa kullu amin wa antum bi khair.
Wa barakatuhu. Shekhe wetu Sheikh Ali Mbwera, tunatamani uendelee na muda bado, yani khiari tumwachia muhadhiri wetu, tuna uwezo wa kuswali mpaka saa 3 kwa sababu ya yeye kumpata si rahisi.
Bado kazi yako.
Leo tumempata tumtumie, lakini tutaingia katika kipindi cha masala. Mada yetu leo ilikuwa ikituambia madhara ya mmomonyoko wa maadili. Ndio mmomonyoko, maana asije kajifichana ulimi namna gani.
Naam sayyid. Naam sayyid.
Lakini labda kabla sijafungua mlango wa masala niseme kitu na shekhe utanielea radhi, kwamba nafikiri mimi fikra zangu chache ni kwamba Kubwa, mmomonyoko wa maadili umesababishwa na kutaka usasa. Tulivyokuwa tunataka usasa, basi tumekosa. Nitakupeni mfano na nyote mtakubaliana na mimi, japo wengine mtanijibu kwa siri, haijalishi, lakini mtakuwa mmekubali. Siku za nyuma, mtanisame, si kitu kizuri, licha hata ile lugha nikificha bado si kitu kizuri, lakini natakiwa niliseme huu mfano muweze kuelewa. Siku za nyuma, Sheikh Ali, ilikuwa nguo ya ndani za kina mama huzioni ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba yako wewe ni baba, huioni. Hata ukinunua kwa mahaba ukamletea mkeo ndo zawadi, nguo ile ya ndani, basi utaiona siku ulomletea, pengine huioni tena. Namna inavyochungwa na kustahiwa ile nguo haionekani kabisa, hata hujui inafuliwa saa ngapi, inaanikwa wapi, labda uwe mpekuzi upekue pekue. Lakini siku hizi hapa msikitini kuna sehemu ukitizama pengine unaweza ukaona. Subhanallah, hii inaashiria nini ndugu zangu? Nijibuni kwa siri. Kila mmoja ameshaelewa kiasi gani tumekosa maadili, na duka lile ukaenda anayeuza Muislamu, tena yeye mwenyewe anakuambia siku za nyuma bwana kwa vitu hivi vioni. Alafu tunazunguka, wallahi nguvu za kiume hatuna bwana, kila anauza dawa, bali si dawa Sheikh Ali, hata chakula. Mtu anataka chakula chake kitoke, atasema basi paka juzi nimekuta nyanya, mtu anauza nyanya, nyanya hizi zinaongeza nguvu za kiume. Jamani, nyanya mulinimisi kidogo nilipokuwa sipo. Naam, Sheikh ulinimisi? Aha, ndio maana leo umecheka sana nyanya eti pia juzi nimepata moja, kuna kitu kinaitwa kifurushi, sijapata zaidi kununua. Nasikia kifurushi 500 cha mtandao gani? Mimi nikauliza cha mtandao gani? Kamba si cha mtandao, cha kina mama hicho. Hicho ukila we ukila sijajua kama kuna kifurushi cha kula, ngamba kifurushi kuna nazi, karanga mbichi, sijui carrot, sijui. Nikasema basi bado na binzari tu, mchuzi wa nazi huo kamili kabisa. Kuna binzari manjano pale, mchuzi wa nazi. Haya yote ni nini? Maadili hatuna. Anayeuza ni mama, pengine unaweza ukampa shikamoo, ukatanguliza shikamoo na akakwambia hii bwana kununua kwa sababu kadha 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 kadha.
Maa sharhi, maa sharhi
Maana yake na mashari pamoja na kuwekea tafsilan, ukila hii unakuwa hivi, maana yake ukiwa hivi nitafute mimi, ndio maana yake.
ala
Sasa nini maana yake? Hii yote ni kuonesha namna gani maadili tuliokosa. Lakini mbali na hapo, narudi pale pale, hata mashehe, Mwenyezi Mungu atusame, labda akiwa na mimi nitajiingiza kwenye mashehe, lakini zamati ni sheikhan walastu bishaikhi.
shaykh.
Mashehe Mwenyezi Mungu awasame, na tusiwe si mashehe wetu, baadhi ya mashehe wapo, unaweza ukamsikia anataja kitu kile ambacho kwamba siku za nyuma kilikuwa kikifichwa, kikianikwa, alafu kikianikiwa na kanga juu yake kisionekane, anakitaja juu ya mimbar. Sawa, ukitaja kanga, ukitaja shuka, ukitaja korombo, ukitaja na ile ni nguo kama hizi nguo, lakini haitajwi kwa mwenye maadili na akhlaqi, hataji. Leo imekuwa kile kitu kinatajwa, pengine mtu kwenye mimbar anataja na kadha, bali kiungo kinachokaa sehemu ile pia mtu anataja, kuonesha namna gani tulivyokuwa tuna mmomonyoko wa maadili. Ndugu zangu, lazima tuanze majumbani mwetu. Sheikh akatuambia, akatuwekeza kitu kizuri, akatuambia ni sababu madarisi. Mtu anaona mwanawe asomeshwe na mwalimu ndani ya nyumba yake. Kwanza kwambieni, tusijidanganye, wallahi mimi nasema na hapa kwa Mwenyezi Mungu na Sheikh Ali, labda yeye kama anajua, mimi simjui, ndo nkaapa mwanachuoni alokuwa amesomeshwa na mwalimu wake nyumbani tu. Mwalimu anakwenda nyumbani.
Kila baada ya magharibi, ma baina al-maghrib wal isha, anakwenda mwalimu nyumbani, wakaibuka wanavyuoni wale wanaofundisha.
Alilmu yu'ta wala yati.
Shekh ananiambia elimu inafuatwa, haifuati mtu. Sasa mwalimu aje, mwalimu, tuna walimu wamewahi kutuletea mashtaka zaidi ya siku 5. Leo akaenda, hawakuna mtu. Gonga gonga, piga simu, niko mlangoni. Mwalimu samahani, leo najua birthday yake. Haya, siku ya pili mwalimu kana kupiga hodi, hakuna mtu. Piga simu, mwalimu leo tumetoka kidogo kifamilia. Siku ya tatu leo sijui nini, siku 5. Haagwi mwalimu, haambii mwalimu tunaomba siku 5 usije, angalau haambiwe yule mwalimu. Sasa haya yote ni mmomonyoko wa maadili ambao kwamba umetusababishia matatizo haya. Na zaidi tunaumia ni sisi mababa wenye watoto. Mtoto anakuja kukwambia kabisa, oya dingi, hebu sogea unipishe mimi nikae. Umefikia hapa, afikie wapi? Shukuru sema alhamdulillah, hajafika mbele, kafika hapa. Kwa sababu sisi wazee, wewe baba ndo unatoka na CD huko unakuja nayo. Maana yake umewaambia wanao vipi? Nisichukue muda sana, tufungue kipindi cha masala na shekhe tulionaye leo, sina haja kuambia, hii naona ni professional yake ya masala ya tarbia, naona mashallah akaieleza vizuri sana, hakuna mtu ambaye hajafahamu. Kwa hiyo tuingie katika masala insha Allah taala, hapa kuliani kwangu na kati na huko mwisho, kama kuna suala lolote. Na vile vile njoo hapa ili hawa wanataka kuchukua na wao.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi shehe, swali langu fupi sana, ni kidogo tunataka kwa faida ya darasa tupate faida, ni kwamba maadili kama unavyosema Sheikh mwenyewe kwamba qualification ishaharibika.
Naam.
Sasa tufanyeje ili tuyarejeshe maadili yetu? Tulikuwa tunataka hapa kama somo jingine zaidi, lakini kwa kifupi tu kwa ajili ya faida ya darasa, tufanyeje ili tuyarejeshe maadili yetu? Kwa sababu wengine bado tungali wadogo na tunapata watoto. Sasa kama humu semina tunaposoma, tukiacha kupata faida humu, maana yake ni kwamba tutakuwa bado hatujasoma. Swali langu ni hapo, Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabla nimeipenda hii ya kifurushi. Hii nimeipenda sababu mimi nayoijua mimi sio kifurushi, power bank.
Ala, mashallah.
Ukienda kule, mimi huwa mara nyingi Ijumaa huwa naswalia Ilala. Mara nyingi naswali Ilala. Kwa mtu mwenyeji wa Ilala nampa maelekezo, akienda hapo inauzwa power bank. Mtaa wa Binti Kamba. Mtaa wa Binti Kamba kule wanakoita mtaa wa mafuriko. Katika hai ni hai mafuriko. Shari Binti Kamba. Mbele kidogo kabla mtaa wa Kasongo, nyuma hapa. Hapa kuna kefu hapa inauzwa. Miongoni mwa vinavyouzwa juice. Juice. Alhamdulillah, juice zao bismillah masha Allah, juice nzuri. Ukifika pale inakatwa chungwa, kama unataka parachichi inakatwa parachichi, kama unataka passion inakatwa passion, sio iliyokaa kwenye friji hujui mtengenezaji kaokota au kanunua haya matikiti yenyewe na mafriji yenyewe. Iko vizuri. Lakini miongoni mwa juisi wanazouza kuna juisi inaitwa Power Bank.
Tayeb.
Mimi binafsi nilienda siku moja kununua juisi, na kwenda sana kununua juisi, ila sijapata bahati ya kuuziwa hii. Sasa siku hiyo kaja mtu machoni mwangu akasema, bwana nipe power bank. Mwangalie hivi, power bank tena. Sasa sikupata tabu ya kuuliza, ile nitajua tu, si anaona si huyu hapa yupo jirani yangu, dani yangu. Nikaona imewekwa muhogo, karanga wa mashaka na dhalika na vitakataka vingine vikajaziwa juu yake, inaitwaje?
Allah.
Power bank. Kwa sababu kijana anamfikia, naweza kumuuliza, nikamwacha amekunywa. Alivyomaliza, kwa sababu nilikuwa nishamaliza, anatoka, nikatoka naye. Billahi alaika, ma maana power bank? Power bank ndio kitu gani? Ndio ikaja tafsiri Naona huku inaitwa kifurushi, kule imeitwa power bank. Alhamdulillah, kathratul musammayat tadullu ala shuhrati musamma. Wingi wa majina hii inajulisha umashuhuri wa kinachoitwa hivyo. Kumbe ni power bank ndio hiyo hiyo kifurushi. Alhamdulillah. Tukiacha hayo, tunarudi katika swali la ndugu yetu, nini cha kufanya na maadili yameshamomonyoka, si ndio hivyo? Ufupi wa swali lake uko hivyo. Nilisema katika jumla niliyosema, sema tusione tabu kuanza moja, tusione tabu kuanza moja. Kuyataka maadili haya mabaina ashiyatin wa duhaha yarekebishike, hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu kubomoka kwake hakukuwa siku moja, na kutengenezeka pia ndio itahitaji siku nyingi zaidi kuliko ile siku ya kubomoa. Nikasema, na ndio jawabu lako, tusione tabu kuanza moja. Watoto wetu tusiwakoseshe kusoma, kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wenyewe tusiache kwenda kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kubadilisha. Unakwenda kusoma sio kupoteza wakati, sio kusubiria muda wa. Kwa mfano, darasa nyingi misikitini zinakuwa baina al-asri na magharibi, na chache zinakuwa baina al-maghribi wal isha. Usiwe umekaa kwa sababu nyumbani saa hizi wanaangalia TV, mimi nikienda wataondoka pale sitting room. Kwa hiyo bora niwape nafasi, mimi nipoteze wakati hapa nisubirie muda wa swala nyingine. Kama darasa za maana hii hatuwezi kubadili, nenda kasome, kajifunze, kwa maana na malengo niibadilishe jamii yangu, familia yangu, mimi mwenyewe, mke wangu na walio chini ya malezi yangu. Ukisoma hivyo na mimi nikisoma hivyo na yule akisoma hivyo na yule akisoma hivyo, hatimaye familia zetu zitatengenezeka. Ile familia ndio inayotoka mtaani, na yangu inatoka mtaani, na ya yule inatoka mtaani, tunatengeneza jamii. Kama jamii hii unaiona imebadilika, imemonyoka maadili, tafsiri yake majumbani mwetu meoza. Kama nyumba yangu imekaa vizuri, ya huyu vizuri, ya yule vizuri, ya yule vizuri, wakitoka hawa mtaani watu wote, jamii yetu itakuwa nzuri. Tujifunze kinachotakiwa na Uislamu kwa lengo lingine la kuibadilisha jamii. Mimi ninalolijua niitengeneze familia yangu, na wewe unalolijua itengeneze familia yako, na huyo familia yako. Sio lazima natija uione wewe. Usio una lengo la kubadilisha ili natija jamii imebadilika nione mwenyewe, hiyo itakuwa tabu. Badilisha ili tunakokwenda, mimi nipo au sipo, Allah ajalie jamii yetu ibadilike. Kwa hili jamii inaweza ikarudisha maadili mema. Lakini kujifunza kwa nia nyingine, hatuna njia mbadala zaidi ya kujifunza, zaidi ya kujifunza. Na madrasa zikae kwa lengo la kubadilisha jamii. Madrasa zetu nyingi, jamani walimu mtaniwia radhi, zimekuwa leo usomeshaji wake zinatengeneza mazingira ya siku ya masherehe, mahafali. Mwanafunzi kuanzia mfungo 7, mfungo 8, mfungo 9 anahifadhishwa hadithi moja ili ikae vizuri, kwa sababu mfungo 10 au Shaabani kuna kwa siku ya watoto, siku ya maonesho ya watoto, ili aweze kusoma vizuri. Atashuka huyo, anaweza akakushukia na baikuni ukashangaa mwenyewe. Abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khayri nabiyyin ursila wa dhi min aqsami alhadithi idda wa kullu wahidin ata wa hadda awwaluha as-sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashidha au yu'al. Wa anashuka sema ile madrasa inasomesha, peleke mwanao sasa kuanzia mfungo mosi mpaka mfungo 8 hana alichosoma. Ile mfungo 8 mwalimu anaenda kumopoa kitu katikati ya kitabu, halafu anakuja anamfundisha, anamkaririsha mfungo 8 wote, mfungo 9 wote, mfungo 10 wote. Shaabani kwenye maonesho anatokea kanyooka hivi mtoto. Sasa madrasa zikiwa zinasomesha kwa lengo, sijasema tusifanye mahafali, jama jama jama. Mimi naogopa sana kwa sababu tunakuwa Waislamu tuna ile kathratul intaj wa su'u tawzii. Tunazalisha vitu vingi halafu tunavitumia vibaya vile tulivyovizalisha. Mahafali zifanywe, mimi sikatai, kwa sababu ndio jambo la asri.
Jambo la zama tulizokuwa nazo, lakini isomeshe madrasa, halafu kile kile kilichosomwa usitengeneze kingine, ndio kije kioneshwe siku ya mahafali ya watoto. Kama madrasa itafundisha kwa lengo la kubadilisha jamii, zawia zikalea watu kwa malengo ya kubadilisha jamii, misikiti ikafundisha watu kwa lengo la kubadilisha jamii, na watu wenyewe wakaenda kusoma kwa lengo la kubadilisha jamii, Allah atabadilisha huko, sababu hawezi kutuongopea. Allah ameeleza hivi, yeye habadilishi ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi hali yoyote waliokuwa nayo watu mpaka wenyewe waamue kubadilisha yaliyo katika nafsi zao. Tukiamua kubadilika, Allah atatutoa kuzuri. Tukiamua kulipua, basi ndio tutatokea hivi hivi. Allah tuwezeshe tuweze kuwa kuna malengo ya kubadilisha jamii zetu. Haya ndio uchache wa kuelewa kwangu.
Naam, tuko katika kipindi cha masala na mada ni mmomonyoko wa maadili. Sije mtu akauliza katika tajwidi, kutakuwa mtuvuruga kidogo.
Salamu alaikum.
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Msinichoke, huwa napenda kuuliza uliza, kila siku lazima niulize.
Mashaallah.
Na juzi nilipokuwa sipo, bahati nzuri nilituma maswali na yakajibiwa huko mlikokuwa.
Masha Allah, masha Allah.
Mwenyezi Mungu azidishe kheri na awape uwezo na tumwambie tupe habari.
Kathara Allahu amthalak. Amin. Amin.
Amin.
Lakini na maulama wetu Mwenyezi Mungu awazidishie afya njema
Amin ya Rab.
Amin.
Amin.
na tuzidishe mapenzi kwetu sisi kuwapenda wao.
Amin ya Rabb. Na wao kutupenda sisi.
Amin ya Rab.
Nilisikia ustadhi mmoja anasema katika watu watakaoombea siku ya Kiyama pamoja na wanawazuoni. Sasa jipitishe mbele mbele ili wakuone siku ya siku pale. Nilikuwa na maswali, lakini vile vile katika lile alilouliza ustadhi, twendeni tukaondoshe TV nyumbani kwetu. Ukiliweza hilo, hatua ya kwanza utakuwa umeweza. Usilipie king'amuzi na hakikisha kwako hakuna CD hata moja, utakuwa umefanya hatua. Lakini vile vile niombe uongozi kupitia kwa maulamaa, kuna mambo 60 katika mambo ya malezi ya nje ya nyumba na mambo 21 ya malezi ya ndani ya nyumba.
Ya salam.
Hili lipatiwe siku lije lielezwe kwa kina na kwa upana. Lakini ndio kuna haki 6 za mzazi juu ya mtoto, ambapo ndani yake kuna kumfundisha mtoto kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika hizo haki 6 za mzazi na hilo limo, pamoja na kumpa mke mapema. Shehe, ulizungumza kuhusu tazkia, zawia, na umesisitiza hapa turudi kwenye zawia.
Naam. Naam. Ndio.
Zawia, wengi hapa tukiulizana zawia ni nini hawafahamu. Wanafikiri zawia ni ile kusubiri siku na kwenda kufanya maulidi usiku mzima tukakesha pale na zikri za kibuyu.
Ya salam.
Ningetaka ufafanue kidogo kuhusiana na hii zawia na jinsi gani inavyofanya katika kuwalea vijana katika akhlaki.
Ya salam.
Wabillahi tawfiq.
Moja, kabla sijaenda, kwanza nishukuru kuwa aliyetoka sasa hivi anasema yeye ni muulizaji sana. Miongoni mwa vitu vinavyoleta taaluma ni kuuliza sana.
Tayib.
Bima iktasabta hadha alilma, alisema bilisanin saul wa qalbin aqul. Aliulizwa, mbona siku hizi wewe mwenzetu unajua mambo mengi kuliko sisi, umeyapataje? Alisema nimeyapata kwa vitu viwili tu, bilisanin saul, kwa ulimi wangu ambao hauchoki kuuliza, nauliza sana, lakini nikisha kuuliza nikajibiwa, wa qalbin aqul, na moyo wangu wenye kuzingatia. Ndio maana nikapata elimu kubwa. Kuto kuuliza ni kujitengenezea mazingira, lile usilolijua unabaki kuwa hulijui, na ukiuliza maana yake ule ujinga ndio umeuondoa. Kwa Allah akuzidishe wewe na sisi kuwa tuna uwezo wa kuuliza yale ambayo yana maslahi kwetu na kwa jamii.
Amin ya Rab.
Baada ya hilo narudi zawia ni nini? Hii dini ya Uislamu mfikishaji wake ni Mtume peke yake sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli Allahumma salli wa sallim alayhi.
Baada ya yeye kuifikisha kwa masahaba, Wale masahaba na wao wakawa wanafunzi wao, wana wanafunzi wao maeneo tofauti tofauti, wakaitwa matabi'i. Wale matabi'i na wao wakawa na wanafunzi wao wakaitwa tabi'i tabi'ina, wa hakadha. Na jambo likaenda kama hivyo mpaka hapa tulipo leo. Watu walifikia kipindi kukawa na jambo kama hili tunaloliganga leo, mmong'onyoko wa maadili kama huu. Njia pekee walioiona ni ile tazkia, ni watu kuwalea malezi ya kidini, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alilea masahaba mpaka inafikia kipindi mtu unarushwa mkuki umfikie Mtume, anakwenda kukinga ili umfike yeye, kwa sababu mimi si mmoja tu nikifa basi, lakini huyu mbona ameweza kutengeneza watu wengi? Yaani mtu ile maslahi ya dini anayatanguliza mbele kuliko nafsi yake. Ndio kitu ambacho sisi tunakikosa sana. Ukiwaambia mtu mmoja mmoja nyumbani kwake ana nyumba tatu nne, na zote zina vyoo vizuri, zina masinki marumaru na nini, lakini msikitini siku choo cha msikiti kikivunjika tunachangisha hapa, tuko pengine watu 200 300, lakini tuchangisha wiki. Unashangaa mbona huyu choo chake kimevunjika, siku kivunjika kesho kimezuka, lakini mbona choo cha msikiti yule na anayefanana na yule inafika wiki hakijakamilika? Si umeelewa hiyo? Maslahi ya dini sisi tumeweka ni amrun thanawi, jambo la pili. Kwanza maslahi yako binafsi. Hali kama hii iliwahi kuwakuta watu katika kipindi. Wale watu wenyewe ni watu wazima, vijana kwenda wazee, sio watoto. Watoto wanapelekwa kwa kipindi kile katika kitu kilichoitwa katatib. Madrasa zile za alifu be zile ziliitwa katatib, na yule mwalimu anaofundishwa kule, anayefundisha aliitwa muaddibul aulad. Hii mudarrisu muallimu, hii ni lugha ya hapa. Kule aliitwa muaddibul aulad, hakuitwa muallimu Aliitwa muaddibul auladi. Watoto wanafundishwa nini? Adabu. Sawa? Sasa adabu inatakikwa kwa watoto tu, kwa wakubwa haihitajiki. Pakatengenezwa madrasa za wakubwa. Mtoto uzuri wake kasafhati albayda, kama karatasi nyeupe, unaandika unachokitaka. Mtu mzima katika kichwa chake tarakamati umuru, kuna mambo yamepandana humo. Sasa ujue kijiko ukwangue kidogo kidogo, yani utoe, lakini sio kibaki kitu farigha. Yani ukitoa hii uweke kitu kingine, unatoa unaweka kitu kingine, kwa sababu atabiatu la taqbalu alfaragha. Tabia nature haikubali kuwa kuna eti hamna kitu. Kuna chupa ya maji hapa, hizi zote zina maji. Hii hapa ya Sharifu, umna nini?
Hamna kitu.
Hakuna dudu hilo. Umu hamna maji tu, lakini upepo umu, hewa umu imo umu. Umu hewa imo, hamna maji tu, lakini hewa umu imo. At-tabi'atu la taqbalu al-faragha. Nature haikubali kwa eti hamna kitu, hiyo haipo, lazima kitu kitakuwepo. Sawa? Sasa wale watu wana vitu kibao vichwani mwao, inabidi tuvitoe vile tuweke vingine, lakini kipindi tunatoa tusingoje mpaka tutoe vyote. Wewe ukitoa vile, kama hukuweka kitu chenye maana, kitakaa kisichokuwa na maana. Sasa wanachukuliwa watu wazima, vijana kwenda juu, wanalelewa kwenye madrasa kama hizo, na wao wafundishwe adabu kama kule watoto wanavyofundishwa adabu. Zile madrasa zile za kulea watu zikapewa jina zawia. Sikusumbue, sisi tunababaikana sana na misamiati. Mtu akisikia muridi ugomvi. Ewa, muridi maana yake talibu, wala hakuna tofauti yoyote. Ila madrasa za zamani zilimuita muridi, arada yuridu, na yule anakuwa muridu, mwanafunzi, ndio tafsiri yake. Na huku madrasa za sasa zinamwita talibu, talaba yatlubu, talibu yule yule moja, arada yuridu, muridu, talaba yatlubu, talibu, tatalmadha yatatalmidhu, na kaitwa tilmidhu. Ni kujifunza. Yule anayetaka kitu kukijua anaitwaje? Muridi. Zile zawia wanafunzi wanaosoma mule Chini ya malezi ya shekhe maalum. Jamaa, sizungumzii takataka takataka tupandikizane vichwani, Nazungumzia taaluma. Sawa eh? Nazungumzia taaluma. Zawia zilifundisha taaluma na wala sio tukusi. Zawia nyingine leo zinafundisha matambiko tu, matambiko basi, minal alifi ila liyai. Ala, sio hivi nakusudia mule watu wakajue dini, kutawadha, kuswali na kadha, si ndio? Zile madrasa zinazofundisha vile pamoja na adabu zile ziliitwa zawia. Leo kwa bahati madrasa hizi zetu za yes no yes no zimetupelekea na huku kwenye dini tumetaka tuziigize zile, hatimaye mwanafunzi hana adabu kwa mwalimu wake. Akikosa mwanafunzi adabu kwa mwalimu wake, hawezi kuwa na maadili mema mitaani. Unaona? Sasa ili tutengeneze maadili mema, tumesema turudishe zawia.
Tayeb.
Nilikusudia hivi, turudishe madrasa zenye utaratibu wa kumfundisha mwanafunzi taaluma inayoambatana na adabu, ili tuwe na mtu mwenye maadili yaliyokuwa mema. Wassalamu alaikum.
Naam, kabla ya kukupa nafasi njoo hapa. Nimwambie shekhe wangu kasema tuzitoe TV. Mkizitoa zote nileteni mimi. Mimi yangu sitoi. Nitatoa yaliyomo kwenye TV. Yale yaliyomo kwenye TV chuja. Kuna mengine yanafaa, kuna mengine. TV ni chombo ambacho unaweza ukatizamia silahu dhu hadaini kama mwanangu, na ukisimama utantia wasiwasi.
Silahun dhu haddaini.
Kwa hiyo unaweza kutizama Maka, unaweza kutizama channel fulani zaonyesha Qur'ani tu, channel fulani zinaonyesha. Leo kuna channel, kuna kipindi haswa uliza ujibiwe, umeitoa utapata.
Naam.
Ukitoa TV bado kuna TV za mikononi na Oasis TV ipo kwenye hiyo, tutoe pia, utakuwa mtihani. Kwa hiyo tuchuje, tusitoe. Na mkitoa mwanae toa niambie, nitakwenda mwenye kufuata. Maana kuna zile TV nyingine kama zimepinda vile, mimi kwangu sina, nikipata nitafurahi. Kwa hiyo tusitoe TV, tuchuje ya kutizamwa ni yapi na ambayo si ya kutizamwa ni yapi, na ndio maadili. Hayo ndio maadili. Kutoa TV bado sisemi sana. Simama.
Salamu alaikum.
Sio au sio?
Aiwa.
Swali langu ni hivi.
Naam.
Kwa mfano akatokea kijana akaniolea mdogo wangu na mimi nikamwoa mdogo wake, tukaishi, lakini kwa bahati yule mdogo wangu kijana kamwacha, lakini mimi tunapendana yule mke wangu, lakini kiangalia mke wangu yuko mzuri kamili na maadili yake ni mazuri, lakini family wakasema wakati mdogo wako kaachwa na wewe mtoto wako muache, lakini kiangalia mimi nampenda na maadili yake ni mazuri. Je, mimi nikasema mimi simwachi abadan. Je, hapa wazee nimewakosea ama nipo katika ndani ya stari?
Kabla ya shekhe kujibu, kabla subiri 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 subiri, hapo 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 hapo.
Ya salam, ya salam. Wewe njoo.
Kabla shekhe kujibu, nikuulize wewe swali. Umejiolea wewe, umeolea wako?
Mimi nimewa mimi
Umemuoa kwa ajili yako, sio kwa ajili ya wako.
kwa ajili yangu
Shekhe atakujibu.
na wazee ni mashauri.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza huyu bwana kaibua jambo muhimu.
Naam.
Mila taqalid za watu. Hili alilosema bwana ni kitu kigeni kwa wengine. Yaani ameolewa katika nyumba ya familia B na mtoto B na yeye akaenda kuoa mtoto wa familia ile A. Ili kwa watu wengine geni na wanaona kinyaso, ai tunabadilishana kama karanga. Wala sheria inaruhusu. Katika wale muharramat huyo hayumo,
Tayeb.
wanawake walioharamishwa kuoa huyo hayumo. Lakini ufupi wa maelezo ya ndugu yetu, majibu yake ni haya. Shekhe, kama mnaishi maisha ya dini kweli na familia kilichowafanyisha wakwambie wewe mwache ni sababu zao binafsi, sio za kidini, na wewe ukagoma kumwacha, si ndio hivyo? Au nimekunukuu vibaya? Kama ndio hivyo, kama kweli kidini, We huna lawama na wala hujawaasi, kwa sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Talaka ni jambo ambalo Allah analichukia. Kumwacha mtu Allah anachukia, yahtazu bihi arshu rahmani ghadaban, Allah anakasirika mpaka arshi yake inatingishika. Talaka Matumizi ya talaka sio hivi kiholela kama tunavyoacha sisi. Matumizi ya talaka yanakuwa kama vile daktari anapoamua kumkata mguu mgonjwa, ndio dawa ya mwisho, hakuna dawa nyingine zaidi ya hiyo. Mgonjwa ana kansa iko mguuni, moja ya mawili, ima amwache kansa ienee ifike mpaka moyoni tukamzike, au amkate mguu ili ile kansa iwe imeishia pale, huyu kakosa mguu lakini mzima wa afya. Talaka itumike mazingira hayo, tugange mpaka tukubaliane kwa hapa tulipofika, hakuna njia nyingine ila talaka. Hapo ndo mtu anaachwa. Lakini sio talaka mtu kaenda karudi, hakupokelewa tu mfuko wake ambao kabeba mapesa, ambaye basi nimekuacha kwa mapesa haya haya, hatuachwi mtu kwenye mazingira haya. Kwa hiyo kama kweli sababu zilizopelekea wewe ubaki na mkeo ni za kidini, na sababu za wale wazazi wanaokulazimisha umwache mkeo sio za kidini, lazima tuzingatie hilo Hapo la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, usimuasi kiumbe kwa sababu utakuwa unamuasi muumba. Lakini kama sababu ni za msingi, ati walidaika, watii wazazi wako, kwa sababu hawawezi wakakukusudia baya wazazi wako. Kama wazazi wenyewe wamekosa haya maadili tunayoongea, ndio hatima hiyo unayosema wewe leo. Kama wamekosa maadili, mwache huyo. Kwa nini? Wao sio wamechochea binti yetu, na wewe huyo mwache. Aachwi mtu kwa sababu ya tukubadilishana sisi. Mimi nilioa, sikwenda kubadilishana na yule. Yeye kaja akaoa kwetu kwa sababu kampenda, na mimi nimekwenda kumuoa huyu kwa sababu nimempenda, sio tumebadilishana. Kama kubadilishana, naam bwana, wewe si uliniambia kwamba nichukue simu yako hii wakati wewe unatumia ile, wewe si umerudisha? Na mimi rudisha. Hiyo kubali, hiyo mmeazimana, mmebadilishana. Lakini ile ni ndoa, jambo la dini, na wala sio talaka ndio ufumbuzi wa kutengeneza hilo jambo. Bali kama unaweza tengeneza mazingira hawa warudiane, hao walioachana, sio ufumbuzi na wewe ushawishiwe umwache huyu. Kama unaweza wewe washawishi na hawa wazazi wako ili wamshawishi mume yule kule na yeye pia amrudie mkewe. Laalla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Tunawaweka wale hata eda abaki mule mule, tukitaraji Allah atabadilisha fikra na rai ya yule mume ili aweze kumrudia mkewe. Kwa hiyo tunataraji inshallah Allah hatomwandikia dhambi mtu ambaye anabaki na mkewe kwa ajili ya dini. Wallahu a'lam.
Naam, suala ya mwisho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaykum.
Shekhe, mimi swali langu, kuna sehemu nilienda, tulikuwa tumepeleka uchumba.
Ndio.
Sasa baada ya kuchumbia, yule aliyechumbiwa akapelekwa chumbani na dada zake na wenzake, alafu yule aliyechumbia akaambiwa ni kumkagua yule mke mtarajiwa.
Mashaallah.
Lakini kwenye kumkagua sasa, yule mke mtarajiwa akawa amevaa, alivyotoka akatuhadithia, akawa amevaa kama kitenge ambacho juu yuko wazi na mabega yako wazi na kwenye magoti kwenda chini pako wazi.
Ya salam.
Sasa je, katika Uislamu inaruhusiwa? Ni maadili?
Ya salam, ya salam.
La ilaha illallah.
Uislamu hauruhusu. Uislamu hauruhusu. Dhana yangu au kilichowatu dhana, wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'an.
Shay.
Dhana yangu kwamba inawezekana wamefahamu vibaya. Inawezekana wamefahamu vibaya, hawakuwa na nia mbaya. Dhunnu bil mu'minina khaira,
Tayib.
mchukulie nduguyo alfa udhrin, iltamis li akhika alfa udhrin, tumchukulie dhana nzuri huyo alioandaa utaratibu huo, tumchukulie dhana nzuri, alifahamu vibaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza Mtu anapotaka kumwoa mwanamke, kama ataweza kuangalia ila ma ya kinachomvutia akamuoe, falyafal, afanye hivyo. Wakadhani dhana wao walifahamu kwamba basi abaki hivyo ili ile bodi yake iweze kuonekana, asa huyu akavutiwa amuoe. Ya akhi karim, mtu ashatoka nyumbani kwake, wama adraka ma nyumbani kwake, kakata masafati baida mpaka hapa, bado amtaki huyo? Kwa vyovyote atamtaka. Hivi ni takalidi ambazo tumezirithi saghiran an kabirin, saghiran an kabirin, wadogo wanarithi kutoka kwa wakubwa. Tukiweza kuziondoa tuondoe hizi, zinapingana na maadili ya Uislamu. Wallahu aalam.
Shekhe, nikomea hapo, lakini niseme kitu ambacho pia si kizuri, japo tunakifanya, lakini kwa mtazamo wa wengi, njia nzuri hasa ya kutaka kuchumbiana ni kutafuta njia ambayo kwamba pengine hata ule muhusika anayeolewa asielewe kamwe kama fulani kaja kunitazama, kwa sababu njoo tunakuja kutazama
Yatajammalu.
atajipamba pamba, pengine wenda kama kweli unataka kuchumbia, nenda siku za msiba, utamuona haswa huyo akiingia, macho kama vitumbua, atanifaa huyo. Lakini huko na siku za harusi amejipamba pamba, poda poda ni zile, si mdomo mwekundu ule, mwanzo mdomo wake mwekundu kala ubuyu. Sasa akaenda kumtazama na akajua nimekuja kutazamwa, kisha ndoa haikuendelea, kisha posa ule uchumba haukuendelea, ni maana wale hawakunitaka. Tayari umeshamvunja nguvu, umeshamtia haya katika ile familia kina fulani walikuwa wamekuja kunitazama, kisha bwana asi hatukupenda ule binti. Bila shaka itakuwa hamkupenda tabia. Haiwezekani kwa mujarrad ya kwenda mara moja muda wa saati tabia yake si nzuri. Umeiona wapi tabia yake? Yeye mwenyewe mwanzo si mweupe kama. Hii ni kitu kitamshusha na kujiona mnyonge, na maisha yake hawezi tena kuwatazama familia ile nyingine. Ni aula mtumie mbinu, wende wanawake kama mkwenda kusalimia, wamuone, waje wamsifie huyu, ama picha ama mpango mwingine, kuliko kufikia mpaka huko. Geuka kama mtumwa anataka kuuzwa, geuka hapa pandisha nguo, mashallah atanifaa. Wallahu wa rasulu alam. Leo tuko na Sheikh Ali huyu mnaimuona mbele yetu. Hakika Sheikh Ali siku nyingi msikiti kwa kukutamani na kwa kukutaka, na natumai huu ndio mwanzo, sisi tunaendelea inshallah, kila tukimtaka tutakuwa tukimpata Sheikh Ali.
Ya salam, Mungu ajalie.
Na waumini tuwaambie jambo, sijui Maalim Juma analichukulia vipi, kwamba tunaomba, tuliwaambia mwanzo, tunaomba maoni yenu, mada gani pengine mnaitaka tena, yani lao tutapanga mihadhara, fikra zenu zitatusaidia, mada gani ama shekhe gani ama watu tuko tofauti, lakini tafadhalini niseme jambo. Bwana mmoja muuza duka, fikra yake nilipenda sana, Said Muhammad Badawi. Nipo pale dukani, wamekuja watu kununua nguo, unamfahamu Said Muhammad?
Alhamdulillah.
Mmoja akasema, hebu niletee hizo nguo hii hapa. Ikateremshwa nguo. Mwenzake akamwambia, si nzuri. Si nzuri bwana, usichukue, sio nzuri kabisa. Said Muhammad akamwambia yule dada, samahani mama, sema sijaipenda, usiseme sio nzuri, kwa sababu hizi nimeleta darzeni kadha na imebaki hiyo tu. Sawa, nimeleta darzeni tujalie 4, 5, 6, 7 na imebaki hii moja.
Moja
Hamna nyie wewe vijana, ndani ipo, ndani hamna mzee, hiyo imebaki hiyo. Umesikia? Sasa wanasema si nzuri. Mtu kapanda ndege kenda kazurura huko Machaina mawapi mawapi, kisha unakuja kumwambia usoni mwake si nzuri, mbaya, maana hajui kuchagua. Kumbe wewe ndio usojua hii imebaki peke yake. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema shekha fulani si mzuri, kumbe wewe masikio yako, fahamu yako hukumfahamu. Tunachotaka, tunataka mada gani ambayo unaona irudiwe, ama vitu kama hivyo. Hatutaki utuambie
ama bwana amependekeza moja, tarbia.
tarbia. Tarbia inakuja, lakini nahisi kama umemtaka shekhe ndo aje izungumze. Inshallah tukipanga mihadhara Mada yake itakuwa ni hiyo. Kwa hiyo natumai tunashukuru uwepo wenu, lakini shekhe, tuna kaida hapa kabla ya kufunga. Shekhe, tunampa nafasi kutuombea dua, na kuna watu maalumu kuwaombea dua. Kwanza nchi yetu hii, msikiti wetu una mambo mengi, unataka kupanuliwa kibla kiko kwenye barabara kule.
Ya salam.
Nafikiri mwisho wa ukuta huu wa ghorofa sijui ngapi, panda kwa lifti imam, inshallah. Haya, uwe msikiti namna hiyo.
Allahumma ja'al
Lakini vile vile imamu mwenyewe naye ana haja zake nyingi miskini. Mwenyezi Mungu amjalie kheri, kaka katulia pale. Lakini hawa vijana wanaurusha mambo haya, Mwenyezi Mungu nao awarushie mambo yao yaende juu ya Rabbi, na majina yao warafana, na majina yao pia yaende juu.
yakiadhika.
Lakini vile vile waumini wameacha shughuli zao, wamechelewa kuswali, wengine akifika nyumbani ana masala ataulizwa, mbona leo umechelewa? Lakini anaona hapana, hii darasa nianze leo, na nikifika nyumbani mwambie mke wangu badilisha channel, sio Roshi TV ila badilisha channel. Lakini na vile vile na wewe mwenyewe Sheikh umetoka mbali pia katika hii dua unaingia, na walotusaidia kuandaa jambo hili pia na wao Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya kheri. Kwa hiyo tukupe nafasi utuombe dua sote, lakini na wagonjwa wetu hususan alwalid yuko kitandani, naye pia takriban anakwenda miaka miwili kishamaliza anakwenda watatu. Basi Mwenyezi Mungu naye ampe shifa insha Allah. Kwa hali hiyo tunakuomba tuombe dua insha Allah. Na hii ingeza sababu dua hii wataitikia wengi.
Sababu kabla ya dua kweli mimi natoka mbali, jamani, natoka kijijini Mbagala. Kijijini Mbagala. Kwa hiyo mbali abad aqsa Madina.
Mashallah, mbali kweli.
Kwa hiyo na mimi pia mniombee nifike salama.
Amin.
Kuniombea kwangu ni hivi, nyinyi muitikie amin tunavyoomba, nia zenu ziwe juu ya hilo, kwa sababu mutaaminu dai, almutaaminu dai, anayetikia amin sheria inamhesabu na yeye pia ameomba. Musa aliomba, nduguye Haruna akaitikia amin. Allah akawaambiaje? Laqad ujibat da'watukuma ya Musa, yamekubaliwa maombi yenu.
Da'watukum.
Aliyeomba alikuwa Musa, wale wengine wakaitikia amin. Sheria na wahesabu wote wamefanyaje? Wameomba. Basi kwenye hilo tutumie dakika, nusu dakika, kila mmoja ahudhurishe nia yake kwenye kile anachokikusudia.
Tayeb.
Kikiwa kizuri Allah akifanyishe, kikiwa kibaya Allah amletee kilichokuwa kizuri kuliko hicho alichokiomba.
Amin. Amin ya Rabb.
Tutie nia kwa dakika moja, halafu tuombe kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma ya man la yahtaju ila bayanin wa tafsir, hajatuna ilayka kathiratun wa anta biha alimun wa basir, faqdiha anna rabbana fa innaka ala kulli shay'in qadir, والطف بنا فيما جرت عليه المقادير فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Amin. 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 Amin.
اللهم ربنا لا تدع لنا في هذه الليلة العظيمة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين.
Ya Rabb. Amin. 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 Amin.
اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Amin. Amin. Amin.
ربنا إننا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد.
Ya Rabb. Ya Rabb.
اللهم ربنا سهل لنا كل ما نريد ونجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف.
Ya Rabb. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وكل عام وأنتم بخير.
Wa antum bikhair.